Sisi katika familia unaweza kuona kuna matatizo ambayo yanatukumba kifamilia pale, mimi na mke pamoja na watoto wetu. Unaweza kumwaga mke, unamwambia mimi saizi ngoja nikajaribishe kutafuta riziki mbele, unamwaga. Baada ya kumwaga pale, unavyoondoka tu, yeye anatoka ndani ya nyumba anaenda kutafuta mume. Akishatafuta mume, anamnunulia na simu. Akishamnunulia simu, wanapeana na namba. Wewe si uko mbali, kuna wewe huko huko huko, wanajua hajui muda wote wala saa kusema ni muda gani utatokea, na yeye wanaowasiliana, anafika ndani ya nyumba, anamchukua yule hawala, anamuingiza unapolala wewe pale. Lakini watoto bahati nzuri ni ulinzi shirikishi wa nyumbani, wale watoto wanakuwa wanaangalia kinachoendelea pale. Utakapotoka wewe ulikotoka huko, unafika mke wako uliyemwacha ndani ya nyumba anafika anakuwa mkali, hataki kukuona wewe, anataka uondoke na kukaripia kusema ondoka, sijui kuna nini, anatafuta zile chokochoko kuchokoza ili umshike mgombane, kwa sababu wao kidogo nani sheria inawasimamia wao, kuna asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo anapofika kule anasema mbona nitakavyomfukuza yule, yeye nyuma yule sherehe. Unafika pale unatega mtego, unaondoka kama ulivyoenda hivi. Unafika pale unachukua simu, yule hawala hatambui kusema yule mume amechukua yule mke wake, hawala wake ambaye ni mke wa mimi, simu ipo na nani? Na mume. Anapiga simu saa 5 za usiku, ile simu hajui ipo na nani.
Sawa.
Unaipokea, unaiacha kama missed call na ushahidi ule muda. Utakapofika unauliza hii namba ni ya nani? Umeshaiangalia tayari kwenye mtandao kusema ni mtu fulani na ni mtu fulani na wasiliana naye, na taarifa hizo nikawa nimeshazipata, nakuja kudhibitisha. Anakuja mke huo muda huo huo amekufukuza wewe, unarudi unamwaga, anakutisha, anasema na mimi nakuja leo huko unapoenda wewe, tuongozane wote. Kumbe anakufukuza, anasema nenda nenda, usirudi. Utakapofika pale unarudi, si unakuwa na usafiri ule, unarudi na usafiri, unafika unapaki ndani ya nyumba, yeye alishahama, watoto amewacha ndani ya nyumba, hajapikia kitu chochote, ameshahama na wala analala huko huko. Asubuhi siku ya pili anafika, anaona wewe ulishaingia umelala, umeamka, ndo anaanza kukaribia sasa nyumbani. Utakapofika pale, yeye anatangulia, anakimbia ofisini. Akishafika ofisini anabadilisha, anasema hivi, mimi nyumbani nimefukuzwa na watoto. Anachukua watoto umelala nao wewe, anachukua anaondoka nao wale watoto, anaenda nao kutengeneza ushahidi wa uongo pale. Utakapofika wewe kutolea ushahidi, wanakwambia kaa ndani kwanza. Yeye anaonekana kama ndo ameshinda. Anapoondoka pale, muda huo wanasema nimeshamweka ndani, njoo tena nyumbani kulala.
Haya, ngoja sasa kusikia.
Ndio unaporudi nyumbani, nafika unaingia, unasikia eti tunasema ngoja kwanza tutumie usemi wa Simba. Simba si anawadaga kisiri, unaondoka. Anaondoka pale anasema naenda kuchanja kuni nje, kumbe mume ameshampaka kwenye mgomba wa nje wa ndizi.
Haya, asante. Asante.
Mradi wetu unaitwa Mwanamke Imara, na huu mradi unatekelezwa na mashirika manne, ambapo kuna maeneo makuu manne ya huu mradi wetu. Eneo kuu la kwanza ni kupinga ukatili wa kijinsia. Tunafahamu kwamba kwenye maeneo yetu kuna masuala mengi ya ukatili ambayo yanaendelea. Kuna aina tofauti tofauti za ukatili. Watu wengi sana hatujui ukatili ni nini. Kuna mtu mwingine anafanya ukatili lakini hata afahamu kwamba hapa ninachokifanya hichi kitendo ni ukatili wa kijinsia. Mtu unaweza tu ukamtukana mwenzio ukamwathiri kisaikolojia, tayari umeshamfanyia ukatili. Lakini unakuta kwenye mazingira yetu wanawake wanapigwa, tunatelekeza watoto, vyote hivyo ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kwenye huu mradi lengo kubwa kabisa ni kupinga ukatili wa kijinsia, na katika eneo hili tunaoshughulika ni shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika, kwa kifupi WiLDAF, ambapo moja ya shughuli zetu pia ni hii ambayo tunaifanya leo. Tunatamani tuzungumze na jamii ya Usagatikwa kuhusiana na mambo ya ukatili, tujue ukatili ni nini na sisi kama jamii tunapinga vipi vitendo vya ukatili wa kijinsia. Lakini eneo kuu la pili la mradi wetu ni kuhakikisha wanawake na vijana wanapata nafasi za uongozi, nafasi mbalimbali za kuteuliwa na za kuchaguliwa. Tunatamani tupate mwenyekiti wa kijiji ambaye ni mwanamke, Mtendaji awe mwanamke, yaani viongozi wote tunapopata nafasi, uchaguzi mkuu, madiwani, wabunge, tunatamani wanawake wapewe nafasi waweze kushika nafasi vizuri. Lakini hata vijana wetu tunakuta viongozi wengi umri tayari umeshasogea, vijana wako bize, kijana yuko bize na shamba, yani kufanya zile kazi ambazo saa nyingine sio nafasi zote za uongozi mtu analipwa, nyingine mtu inabidi ufanye kwa kujitolea. Vijana wengi hawana muda, wako bize na mambo yao. Kwa hiyo tunatamani pia tuwahusishe vijana, kwa sababu tunaamini vijana wana nguvu na wanaweza wakawa viongozi wazuri pia kwa jamii yetu. Hilo eneo linasimamiwa na wenzetu wanaitwa Taula. Eneo la tatu tunatamani tumtengeneze mwanamke na kijana ambaye atakuwa vizuri kwenye uchumi. Mtu unapokuwa una uwezo wa kumiliki, unakuwa una uwezo pia wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo kuna vikundi vya wanawake, vikundi vya vijana ambavyo vipo kwa ajili ya kukopeshana, kuhakikisha uchumi wao unaenda vizuri. Kwa hiyo pia hilo litakuwa ni eneo mojawapo la mradi wetu ambapo wenzetu wa KUYECO wanapita kwenye vikundi, wanatoa elimu kwa wanawake na vijana, nini kifanyike ili uchumi wao uwe mzuri zaidi. Na eneo letu la mwisho ni kuhusiana na kutoa msaada wa kisheria. Kuna watu wengi wanapitia changamoto nyingi. Mtu unakuta mume wake amefariki, labda hapati mirathi, ndugu anachukua mali zote. Vile vile unakuta kuna wengine wanapitia changamoto tofauti tofauti hata kwenye ndoa zao, hawajui waende wapi. Kwa hiyo wenzetu wa TANLAP wenyewe wanahusika sana na kwenye kutoa msaada wa kisheria, lakini pia wanasaidiana na wasaidizi wa kisheria. Tumemwona hapa Naumu pamoja na Neema, ni watu wa mojawapo ambao wanafanya kazi nao kwa ujirani, wananchi waweze kusaidiwa. Wengine kesi zao inatakiwa ziende mahakamani, hawajui hata wanaanzia wapi. Kwa hiyo katika mradi huu pia tutawasaidia watu waweze kufahamu haki zao kisheria ni zipi na nini kifanyike hata pale wanapokwama kwenda mahakamani, sisi tuweze kusimama na kuwasaidia. Kwa hiyo hayo ndo malengo makuu ya manne ya mradi wetu, lakini pia tutagusa sehemu tofauti tofauti. Kama leo tuko kwenye jamii, lakini jana tulikuwa tuna shughuli kwenye shule yetu ya msingi Tandala na shule ya sekondari Lupalilo. Tunatamani pia watoto wetu tuwatengeneze kuanzia wadogo. Masuala ya ukatili, mtu ni jinsi anavyokuwa. Tunaona mtoto anakuwa anaona baba labda anampiga mama, kwa yule mtoto kile kitu atachukulia kumbe ni kawaida. Kwa hiyo na yeye anapozidi kukua, kesho ataoa, atampiga mke wake. Kwa ila tukiwatengeneza watoto wetu kuanzia wadogo kwamba kupiga ni ukatili, kutukana ni ukatili, mtoto atakuwa anajua kwamba hivi vitendo ni vibaya na sitakiwi kuvifanya. Lakini pia ndio hivyo, vikundi vya kiuchumi pia tutafanya navyo kazi. Kwa hiyo tutagusa sekta tofauti tofauti, kwa sababu mradi ni mkubwa, mashirika ni manne, lakini lengo kuu ni kumtengeneza mwanamke na kijana ambaye yuko imara. Lakini pia mwisho wa siku hatuwezi kupinga ukatili kwa wanawake kama hatuwashirikishi wanaume. Kwa hiyo ndio maana nikasema mwanamke imara, mwanaume haachwi nyuma. Tunatamani wakina baba mjue nafasi zenu, mna nafasi zipi kwenye kuzuia vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, dhidi ya watoto. Na ukatili wa kijinsia sio kwa wanawake tu. Ukatili wa kijinsia pia anaweza akafanyiwa hata mwanaume. Ni vile tu kile kitendo ambacho unafanya na kinamwathiri mtu kisaikolojia, kimwili, kutokana tu na jinsia yake. Kwa hiyo kuna maeneo mengine unapita unakuta wanaume ndio wanafanyia ukatili, wanawake wanawapiga wanaume. Kwa hiyo wanaume na wenyewe wanatendewa vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini pia wanaume hawa pia na wenyewe wanatenda vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo pia na wenyewe wajue wanatakiwa kufanya nini ili kuzuia ili vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii yetu.
Narudia tena kujitambulisha, mimi naitwa Neema Emmanuel Sanga, ni mratibu wa shirika la Mapao, shirika linalofanya kazi ya kuisaidia jamii katika masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kisheria. Sisi kazi yetu kubwa ni kutoa elimu. Kama hivi ambavyo inafanyika hivi leo, ndivyo nasi tunavyofanya, kutoa elimu kwa jamii katika masuala mbalimbali ya kisheria, ili kwamba unapopata tatizo unajua sehemu gani ya kuanzia, nini ufanye uweze kupata haki yako, lakini bila kuvunja sheria. Na rai yetu kubwa ni kwamba mtu ukijifunza kabla hujaingia kwenye tatizo, inakusaidia kujua mbinu sahihi za kufuata unapoidai haki yako. Ofisi yetu ipo Makete mjini, ofisi ya wilaya, lakini kila kata kuna msaidizi wa kisheria tupo, na huwa tunatoa elimu pia kupitia vyombo vya habari.